Mambo vipi? Karibu sana katika kipindi chetu. Nikukaribisha sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Hongera sana kwa mapambano. Mapambano yanaendaje huko uliko? Huko uliko mapambano yanaendaje? Karibu sana. Kama ilivyo desturi yetu, kujifunza ndio maisha yetu. Bila mafunzo maisha magumu sana rafiki yangu. Bila mafunzo maisha magumu sana. Nikukaribisha sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Leo tutaangalia somo, tutakuwa katika episode namba 11. Somo letu linasema eneo dogo ndoto kubwa. Eneo dogo ndoto kubwa. Small space big dream. Small space big dream. Jinsi ya kuanzisha mradi wa bustani na kuku popote ulipo. Jinsi gani unaweza ukaanzisha mradi wa kuku na bustani popote ulipo. Nachokusihi ni kwamba jitahidi uweze kushiriki kipindi hiki mpaka mwisho, kwa sababu nitakufundisha formula ya kuanza. Kama umekuwa una ugumu wa kuanza, umekuwa kila siku unafikiri nianze, lakini unasema nitaanza kesho, nitaanza kesho. Moja kati ya ugonjwa ambao ni wa kimaskini ni ugonjwa wa maskini. Sasa wewe unaweza kuwa sio maskini, lakini ukiendekeza ugonjwa unaweza kukupeleka pabaya. Ni kwamba nitaanza kesho. Yaani wewe kila siku ni wa kuforward plan. Yaani wewe plani zako wewe zote ni za kesho, nitaanza kesho. Subiri jipange, subiri mambo yakae sawa. Kazi kweli kweli. So nitakupa formula inaitwa 137. 137, 137. Hiyo ni formula ya kuanza. Kwa hiyo jambo la msingi, hakikisha umefuatia kipindi hiki mpaka mwisho, na ninaamini kabisa hii formula itakutoa hapo ulipo. Karibu sana rafiki yangu, na enjoy sana kukuona. Hongera sana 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 sana, nafurahia sana unapoendelea kutoa muda wako kwa ajili ya kuishape future yako, kwa ajili ya kuifanya vizuri kesho yako. Karibu sana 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 sana. Kama mara yako ya kwanza kutufuatilia, tukaribishe sana, tuna enjoy kuwa na wewe. Kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia mara kadhaa, basi keep on, endelea kupambana, kuna sehemu Mungu anakupeleka kwa ajili ya kesho yako. Okay, somo letu la leo nimesema linasema small space big dream. Small space big dream. Eneo dogo ndoto kubwa. Jinsi unavyoweza ukaanzisha mradi wako wa bustani na kuku katika eneo dogo. Kitu gani cha msingi ambacho natamani uweze kutambua ni kwamba mambo yote unayoya appreciate leo, mambo yote unayoyaheshimu leo, unajua kuna saa unaweza ukakaa ukasema unaweza kuona kampuni fulani au biashara fulani imekuwa kubwa, unaweza ukaona kana kwamba kama iliota kama uyoga, yaani kwamba ilianza ikawa hivyo kubwa. No, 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 no. Mambo yote makubwa, mambo yote ambayo unaona leo ni makubwa, yalianza kidogo. Yalianza kidogo. Yaani jambo lolote lile ambalo unaliona kubwa lilianza kidogo. Na natamani hichi kitu kiweze kukaa katika ufahamu wako. Kuna tofauti kati ya mafanikio na kupata. Kuna tofauti kati ya mafanikio na kupata. Kama umekuwa ukinifuatilia mara nyingi, utagundua kwamba natamani sana uelewe mentality ya kimafanikio. Yaani upate ule ufahamu wa kimafanikio zaidi, kwa sababu bila huo ufahamu hatuwezi kufanya mradi wowote wa maana. Shida sio kufuga kuku, shida ni kwamba shida sio kufanya bustani. Swala ni kwamba hii bustani ambayo leo tunafanya, huu mradi wa kuku ambao leo tunataka utupeleke wapi? Kama tunataka tuupeleke kwenye mafanikio, lazima tujifunze akili ya kimafanikio. Tofauti na hapo hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea. Sasa tunasema hivi kwamba kuna tofauti kati ya mafanikio na kupata. Kuna tofauti kati ya mafanikio na kupata. Kuna mtu anasema huyu kapata na huyu kafanikiwa.
Iko tofauti kubwa sana. Sasa mafanikio yanatokana na kukua. Mafanikio yanatokana na kukua. Hakuna namna unaweza ukapata mafanikio bila kukua. Tunapozungumzia mafanikio ni ustawi, wengine wanaita prosperity. Yaani mafanikio ni ustawi. Lakini kupata, sasa sijui tutatumia neno gani, lakini kupata sio kupata, mtu yote anaweza kupata. Yaani mtu yote anaweza kupata, lakini sio kila mtu anaweza kufanikiwa. Kupata, mtu anaweza kupata kwa sababu kupata inaweza kuwa bahati, lakini mafanikio sio bahati. Mafanikio sio bahati. Mafanikio ni matokeo ya fursa iliyokutana na maandalizi. Yaani mafanikio ni matokeo ya fursa iliyokutana na maandalizi. Hiyo ndio mafanikio. Kwa sababu unaweza kuona prosperity, ustawi. Huwezi ukaamka asubuhi ukakuta mboga zimeshaota. Huwezi ukaamka asubuhi ukakuta mti umeshakuwa mkubwa. No. Ustawi ni kukua, kukua kuna hatua. Kwa lugha nyingine ni kwamba mafanikio ni kanuni, ila kupata hakuna kanuni. Sasa hivi ukiangalia kwa mfano kwenye mitandao, ukiangalia kwenye maredio, kwenye ma TV, kitu pekee ambacho kinaendelea ambacho ni kikubwa sana kwenye vyombo vya habari siku hizi ni mambo ya michezo ya kubahatisha. Michezo ya kubahatisha sio success formula kwa mtu. Yaani sio success formula ambayo ni guaranteed. No. Ukiona mtu leo kabahatisha, kesho kabahatisha, kesho kutwa kabahatisha, ile sio bahati tena. Ile sio bahati nasibu tena. Ile ni biashara. Ile ni formula. Kuna formula anayo. Sasa kitu kikishakuwa kina formula, hiyo sio bahati. Ndio maana inaitwa bahati. Inaitwa mchezo wa kubahatisha. Sasa mafanikio sio mchezo wa kubahatisha. Mafanikio ni principle. Mafanikio ni kanuni. Lazima ufate kanuni ndipo uweze kufanikiwa. Kama usipojua kanuni, usipofuata kanuni, huwezi kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa. Sasa tunapozungumzia kwamba mafanikio ni kanuni, kanuni ya mafanikio ni nini? Okay. Mafanikio yana formula ndugu zangu. Mafanikio sio kwamba hayana formula. Mafanikio yana formula. Kwa sababu success is predictable. Mafanikio yanatabirika. Kuna mtu leo unamuona tu kwenye movement zake, unajua huyu jamaa miaka 5 ijayo sio mtu wa kawaida. Yaani unamuona kabisa, unasema hapa huyu miaka 5 ijayo anaenda kuwa mtu wa tofauti. Miaka 10 ijayo huyu anaenda kuwa mtu wa tofauti. Inaonekana kabisa kwa sababu it is predictable. Kwa nini ni predictable? Mafanikio yana obey formula, mafanikio yanatii formula inaitwa cause and effect. Naomba nirudie, kama unaandika andika hiyo formula itakusaidia. Mafanikio yana obey, yanatii formula inaitwa cause and effect. Cause manake ni kanuni ya chanzo na matokeo. Cause ni chanzo, kisababishi, effect matokeo. Yaani kwamba katika kila matokeo ambayo leo unayataka kuna kitu ambacho lazima ufanye kisababisha yale matokeo. Katika outcome ambayo unataka kuipata leo lazima kuwe kuna income, kuna input. Yaani hakuna output, hakuna matokeo bila uwekezaji. So hiyo kanuni inaitwa cause and effect. Au hii kanuni tunaweza tukaielezea katika njia hizi. Mafanikio yana obey kanuni ya seed, time and harvest. Yaani lazima utaotesha, lazima utasubiri. Ule wakati wa kusubiri ni wakati wa kumwagilia ulichootesha. Halafu kuna muda wa mavuno. Kuna muda wa mavuno. So hiyo ni kanuni ya mafanikio. Wala hakuna, lazima inaitwa seed, time and harvest. Sasa tunapozungumzia eneo dogo ndoto kubwa, manake nini? Yaani katika tunasema hivi, kinachooteshwa siku zote ni mbegu. Sasa mbegu ya mafanikio ni ideas. Mbegu ya mafanikio ni wazo. Sasa huwa hakuna wazo kubwa.
Hakuna wazo kubwa, hakuna, yani hakuna. Usije ukafikiria utaamka asubuhi umepata liwazo likubwa, yani liwazo likubwa mpaka dunia inatetemeka inasema kuna jamaa amekuja na liwazo. No. Angalia mtoto ambaye amekuja leo kuleta mapinduzi duniani, amezaliwa kawaida kabisa, yani hakuna kilichotokea kwamba mkasema kuna lijitu limekuja limezaliwa, kuna mateknolojia yatatokea kwake. No, wazo linakuja kidogo kabisa. Yani kama vile wewe leo ulikuwa unapita mahali ukasema ukaona kuna sauti imekuja kwenye akili yako ukasema sasa kumfanya kitu fulani, au umekaa sehemu unasoma ukasema hii idea imeclick, au unanisikia unasema yes, this is idea. Ndivyo mafanikio yanavyoanza, hakuna namna nyingine. Sasa nimesema hivi, tunaotesha mbegu. Mbegu ya mafanikio ni idea. Sasa naomba sikiza vizuri hapa, atakusaidia. Kuna tofauti kati ya idea na ideas. Kuna tofauti kati ya wazo na mawazo. Haufanikiwi kwa sababu una mawazo, unafanikiwa kwa sababu una wazo. Usikachanganya mafaili. Kuna tofauti kati ya idea na ideas. Ukiwa unaanza unahitaji kuwa na idea, unahitaji kuwa na wazo. Ni kama wewe sasa hivi unataka kusafiri, unaanza na hatua moja, alafu hatua zingine zitakuwa zikiendelea zikiendelea zikiendelea. Sasa hiki ni kitu ambacho kinachanganya watu wengi na kinafanya watu wengi wanakuwa maskini, yaani kinafanya watu wengi hawaeleweki. Iko hivi, unatakiwa kutafuta idea, kupata idea, ukaianzisha ile idea, halafu mawazo mengine yanapaswa kuchangia kuboost ile idea. Ukiona wewe ndio unaanza alafu unasema mimi najua mimi ni tajiri wa mawazo, angalia nimeshagundua hiki, nimeshagundua hiki, nimeshagundua hiki, unapoteza muda. Hakuna mtu aliwahi kufanikiwa kwa kugundua vitu vingi vingi ndani ya wakati mmoja. Hapana, hapana. Kwa usije ukajivunia una ideas. Sasa hivi sio ulimwengu wa kujivunia ideas, ni ulimwengu unapata idea moja unasimama nayo mpaka kieleweke. Mimi nakumbuka nimefanya Kuku Uchumi miaka 7. Of course ilikuwa Arusha kwa muda mrefu. Sasa mimi nafahamu mafanikio yana utaratibu wake. Nikasema sasa nasitisha idea ya Kuku Uchumi ili ndani ya kuku kwenye biashara 20 ni develop idea nyingine ya Profitable Garden. Kwa nikasitisha kabisa, nikasema sitajihusisha na Kuku Uchumi kwa muda wa miaka 3. Sitatumia tena miaka 7 kama kwenye Kuku Uchumi, kwa sababu tayari nilikuwa na foundation nyingi, kwa sababu idea inasimama kati ya miaka 3 mpaka miaka 7. 3 mpaka 7, 3, 5, 7. Idea haiwezi kusimama siku moja au siku mbili au siku tatu. No. Nikasema okay, sawa. Nikaisimamisha idea ya Kuku Uchumi. Nikasema sasa nataka ni develop idea ya Profitable Garden, lakini nitumie platform ya mtandao. Hasa nikaanza kupambana, nikaanza kupambana, nikaanza kupambana. Idea ya Profitable Farm imesababisha mapinduzi makubwa sana kwenye ulimwengu wa kilimo. Makubwa mno. Sasa baadaye, baada ya kuona okay, sasa hii idea ya Kuku Uchumi na idea ya Profitable Garden zote zina uwezo wa kujitegemea. Yaani tuna uwezo wa kuseparate Kuku Uchumi na Profitable Garden, kila moja ikaendeshwa tofauti na kila kitu kikaenda vizuri kabisa na mtu asijue kama zinahusiana. Na hiyo ndio future yetu. Kampuni ya Kuku Uchumi na kampuni ya Profitable Garden zitajitegemea siku za baadaye, japo sasa hizi zinafanya kazi pamoja. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Na wazo nimekuambia ni mbegu. Hakuna mbegu kubwa duniani. Okay, naona mtandao ulicheck kidogo, lakini tuendelee. Kama unanipata na unanisikia, naomba comment hapo. Tuone kama tuna connect, lakini mtandao naona umeyumba kidogo. Okay, hakuna mbegu kubwa duniani, mbegu zote ni ndogo. Kwa mawazo yanaanza kidogo. Kwa manake ni nini sasa? Ukitaka kujua kesho ya mtu, yani ukitaka kujua kesho ya mtu, unataka kujua kesho yako wewe sasa hivi, anza kuangalia unavyothamini mawazo yako. Anza kuangalia unavyothamini mawazo yako katika udogo wake na nafasi ulionayo. Anza tu kuchunguza hivyo vitu, unagundua kesho yangu mimi ni bomu au kesho yangu ni vipi, ili uanze kujirekebisha.
Sasa umaskini, viko vyanzo vingi vya umaskini. Viko vyanzo vingi vya umaskini. Lakini kuna vyanzo vitano. Katika hivi vyanzo vitano nitazungumzia kimoja vizuri. Lakini chanzo cha kwanza cha umaskini ni ujinga. Mtu ambaye hayuko na interest ya kuwekeza kwenye maarifa. Yaani hajaweka focus sana kwenye issue ya kutafuta maarifa. Hiyo namba moja. Namba mbili ni uvivu. Kuna mtu tayari anapata maarifa na nini, lakini kwenye kuimplement, kwenye kutekeleza ni mvivu. Na mtu wa tatu ni uzembe. Chanzo cha tatu ni uzembe. Cha nne ni ubinafsi. Katika somo episode namba 10 nilieleza kwamba ukitaka mwanadamu anapita katika evolution tatu. Evolution maana ni mabadiliko, kwamba huyu kutoka kwenye utoto mpaka kwenye maturity, na kwenye mafanikio ni hivyo hivyo. Kuna kipindi unapokuwa unakuwa, step ya kwanza kabisa unaanza kuna kitu kinaitwa dependence. Dependence ni mtu unayetegemea watu wengine, ndio kwamba yani kwamba unasema watu wengine ndio wako responsible kwa maisha yako. Kwa mfano leo unaishi na wazazi wako, gesi imeisha, tuseme tu mmekaa pale mnaangalia TV, ghafla umeme ukafanyaje? Ukakatika. Sasa umeme umekatika, anayeangaliwa pale ni baba au mama. Ile inaitwa dependence. Yaani manake uta complain haujaridhika na maisha yanayoendelea kwa sababu kuna mtu anawajibika. Hiyo ni evolution ya kwanza kabisa. Haya, ukishakuwa kwa kidogo unaenda kwenye level ya pili ambayo inaitwa independence. Unaanza sasa kujitegemea. Kujitegemea maana unaanza kuona kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu kinanihusu mimi. Hiyo inaitwa independence. Sasa hiyo ni level ambayo sio mbaya umekuwa, lakini bado huwezi, utafika point ambapo huwezi kufanya kitu kinaitwa scaling. Kwa mfano kwenye mafanikio unaanza kabiashara kako kadogo kadogo, unapambana mwenyewe, unapambana mwenyewe, lakini inafika wakati una stuck. Yaani kwamba akili yako, nguvu zako ndio zinakupa kile kipato. Sasa unapotaka kukua, kuwa mtu mkubwa, maono yako yaende mbali zaidi. Tunasema kwamba maono yanaanza na mtu mmoja, lakini maono hayatimizwi na mtu mmoja. Maono yanatimizwa na team. Kuna kitu kinaitwa teamwork, kuna kitu kinaitwa system. Mimi nakumbuka mentor wangu aliwahi kuniambia kitu kimoja, akasema, sikiliza nikwambie, ukitaka kupata kuanzia milioni 10 na kuendelea hadi milioni 100, huwezi kupata milioni 20, 30, 50 ukiwa mwenyewe. Lazima uwe na team, uwe na system. Siku hizi tunatumia maroboti, lakini pia tunatumia watu. Sasa hiyo ndio mentality ya mtu ambaye ana vision kubwa, kwamba unaenda kwenye evolution ya tatu inaitwa interdependence. Interdependence. Sasa ni pale sasa unaanza sasa kufanya kazi, yani kuwaamini watu wengine. Sasa kwa nini nimekuambia chanzo mojawapo cha umaskini ni ubinafsi? Akili ya kimaskini, mentality ya kimaskini ni kwamba kujiona yeye ndio bora kuliko watu wengine. Na hii inawatafuna sana wasomi. Yaani msomi anamuona kama mtu mwingine sio mtu mwenye nafasi ya kufanya kazi na yeye. Anajiona yeye ndio yeye, yeye ndio amefika. No, huwezi kufanikiwa. Huwezi kuwa bora kwenye kila kitu, huwezi kuwa kila kitu na huwezi kufanya kila kitu. Lazima una eneo lako la uwezo mzuri, na lazima sasa utengeneze nafasi na watu wengine waweze kushiriki katika maisha yako. Sasa sehemu ambayo inachangia umaskini kwa kiasi kikubwa ni ubinafsi. Anza kujichunguza hilo eneo. Ukishaanza kuona hilo eneo, ujue kabisa utoboi. Utaishia kupata hizo 500,000 kwa mwezi, milioni. Huwezi kwenda milioni 10, 20 na kuendelea kama hautaondoa hiyo spirit. Cha tano ni dharau. Sasa hii ndio point yangu ambayo nitaka kuweza kuikazia. Dharau manake ni kuto kuthamini kitu ulicho nacho. Kuto kuthamini kile kitu ambacho uko nacho. Hauheshimu kitu ambacho uko nacho. Kitu kidogo. Unasikia mtu anakuambia sasa nini hiki? Sasa kitu gani hiki? Sasa ukishakuwa ni mtu ambaye hu value, huthamini kitu kidogo, huwezi kupata kitu kikubwa. Siku zote usipothamini ulicho nacho, always ulicho nacho ni kidogo.
Utapoteza thamani yake. Yaani usipothamini kile ulicho nacho utapoteza thamani yake. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, katika nyumba yako kuna kiti. Kile kiti kipo labda uani, kimekaa tu pale. Hakuna mtu anakijali, hakuna mtu anakithamini. Jua litakuja litakiwakia. Atakuja mtu atakisukuma huko. Atakuja mwingine atakirusha kule. Baada ya muda kinaanza kuchakaa. Baada ya muda kinaanza kufanyaje? Kinaanza kuchakaa. Kikishaanza kuchakaa, kinapoteza thamani yake. Hiyo ndio principle na ndio formula ya maisha. Kwa sasa manake ni nini? Unasema kwamba ningekuwa na kitu fulani, nikiwa na kwangu nitaanzisha bustani, nikiwa na kwangu nitaweka mradi wa kuku. No. Hapo ume disvalue kile ambacho una nafasi ulionayo ndio ume disvalue. Sasa maana unasema hivi, au nikipata. Sio ukipata, inabidi ujiulize leo kitu gani ambacho niko nacho, hichi nilicho nacho ndio natakiwa nikifanyie nini? Nikifanyie kazi. Kwa hiyo, na kitu ambacho unatakiwa kuelewa pia ni kwamba siku zote unapata usicho nacho kwa kutumia kile ambacho unacho. Kwa tunaposema ndoto inaanza popote. Wewe endelea kudream, endelea kuwaza mambo makubwa utakuja kuyafanya baadaye na baadaye, lakini uelewe kwamba ndoto inaanzia sehemu yoyote. Kwa changamoto sio eneo dogo, changamoto ni kuamini kuwa ndoto yako inaweza kutokea katika eneo dogo ulilonalo. Yaani hiyo ndio changamoto. Sasa kama nilivyosema kwamba fikiri mara mbili kwamba naweza nikaanza kitu katika hili eneo langu, naweza nikaanza, na ujue kabisa kwamba hiyo ni kanuni. Unajua sasa ukijua kama ni kanuni inakusaidia kujua kwamba nachowaza sio sahihi. Lakini usipojua kama ni kanuni, unaona kama mpaka niwe nayo, mpaka niwe nayo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Sasa kuna kitu kinaitwa, nataka ujiulize haya maswali mawili. Nataka ujiulize haya maswali mawili. Swali la kwanza ni kitu gani kimekuzuia kuanza? Sasa hivi kwa mfano hauna bustani, hauna mradi wa kuku katika eneo lako dogo pale nyumbani ulipo. Sasa swali la kwanza nataka ujiulize, wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kimekuzuia kuanza? Comment hapo chini kwenye comment nione. Na ingine jiulize tu mwenyewe kwenye akili yako, kitu gani ambacho kimekuzuia kuanza? Hicho ni kitu cha msingi ambacho nataka uweze kuona, uweze kufikiri. Lakini swali la pili, je, ukubwa wa ndoto yako unalingana na hatua ulizonazo? Ukubwa wa ndoto yako unalingana na zile hatua ulizonazo? Hicho kitu mimi nataka uweze kujiuliza. Jiulize haya maswali mawili. Sasa pointi ya msingi ni nini? Tunasema hivi, ona kabla ya kuona. Insight before sight. Iandike hiyo, itakusaidia. Ona kabla ya kuona. Maana yake nini? Maana yake nini? Kabla mbegu haijapandwa ardhini, kabla haujaanzisha mradi wa kuku katika eneo lako dogo, unatakiwa uoteshe kwanza hiyo mbegu kwenye akili yako. Anza kuiona kwanza mbegu ikioteshwa kwenye akili yako kabla haijaoteshwa kwenye ardhi. Yaani ona kabla hujaona, ona kabla hujaona. Sasa maana yake ni kwamba unatakiwa kwanza ufuge kuku kwenye akili yako kabla hujaanza kufuga kwenye field. Maana umejua kabisa kwamba hili eneo nilonalo ni eneo linafaa kabisa kuanzisha safari yangu, ndio mbegu yangu hii, ndio wazo langu hili. Kwa hiyo inabidi uanze kuona kwamba hakuna picha kubwa itakuja kutokea kama nisipoiwakilisha hii picha katika hili eneo dogo. Kwa hiyo inabidi uanze kuona kwanza. Insight manake ni kuona kwa kutumia akili yako. Sight ni kuona kwa kutumia macho. Kuna njia mbili za kuona. Kuna kuona kwa kutumia macho. Sasa ukiona kwa kutumia macho katika mazingira uliopo utaona haiwezekani. Na hicho ndio kinapelekea watu wengi kufeli na kupoteza ndoto zao. Sasa inabidi utumie kitu kinaitwa insight. Insight maana uone kwa kutumia ufahamu wako.
Sasa nataka ujiulize maswali manne. Nataka ujiulize maswali manne. Siku zote ndoto yenye nguvu inajengwa kwenye maswali manne. Swali la kwanza, naona mradi wangu uko wapi baada ya miezi 6? Swali la kwanza hilo. Naona mradi wangu uko wapi baada ya miezi 6? Jiulize hilo swali. Namba 1, naona mradi wangu uko wapi baada ya miezi 6? Namba 2, naona familia yangu inanufaika vipi baada ya mwaka mmoja? Nilikwambia unatakiwa uone kabla ya kuona. Naona familia yangu inanufaika vipi baada ya mwaka mmoja? Anza kuona hicho kitu. Namba 3, swala tatu, naona faida inatoka wapi? Hii ni moja kati ya tatizo kubwa sana hususan kwenye mradi wa kuku. Unaona faida inatoka wapi katika mradi wako? Lazima uanze kuona. Usipoanza kuona faida inatoka wapi katika mradi wako, userious katika kuwekeza unapungua. Tunasema kuku, sisi kwenye program zetu tunasema kuku ana opportunities, ana business, ana biashara 20. Kuna biashara ya mayai ya uzalishaji, mayai ya chakula, kuna biashara ya kuuza vifaranga, kuna biashara ya kuzalisha vifaranga, kuna biashara ya kuuza vijogoo, kuna biashara ya kuuza vitetea, kuna biashara ya kuuza nyama, kuna biashara ya mboga mboga ambayo inatokana na mbolea ya kuku. Si kama ni sasa, inabidi ujiulize wewe unaona faida inatoka wapi? Usipoona faida inatoka wapi, utawekezaje? Mwanadamu ni kiumbe ambaye asipoona atapata nini, hawezi kuinvest, hawezi kuwekeza. Sasa manake utapata nini inatokana na faida unaiona inatoka wapi. Kwa lazima uanze kuona hivi faida inatoka wapi. Kwa mfano nilivyokuwa nimeanza mimi kuku wangu ambao huwa nawaonesha, nilisema kabisa kwamba kuku wangu wa juu nataka kwa ajili ya mayai, kuku wangu wa chini nataka kwa ajili ya nyama, kwa sababu zile ni spishi mbili tofauti. Ni chotara wote, lakini ni spishi mbili tofauti. Kuna kuku ambao ni wazuri zaidi kwenye mayai na kuna kuku ambao ni wazuri zaidi kwenye nyama. Sio kama nielewa? Kama kwa yai kangu hapo. Kwa yai. Sasa manake ni nini? Manake sasa najaribu kuona kwamba nimesema hawa ni kuku kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mayai. Na hawa kuku wa chini ni kwa ajili ya nyama. Sasa the good news ni kwamba leo nimeona yai. Sasa haya mayai mimi niliyaona kabla haijatokea. Leo tumeanza kuona yai la kwanza kabisa kwa ka project ketu haka ambako tumekachukua kama ka case study ka kuwaonesha kwamba inawezekana. Sasa kwa nini? Sasa ilipaswa kwamba hili yai nilione kabla. Ni kwamba najua faida yangu nikianza kutengeneza huu mradi wa kuku, faida yangu itatoka kwenye mayai. Kwa siku nilipoona mayai, nilipoona kayai nikasema basi niko kwenye right way. Nipo kwenye njia sahihi ya kuelekea kwenye faida ninayotaka kuiona. Jamani, mnanielewa ninachokiongea? Naona mmekuru sana. Comment hapo chini kama mnanielewa ninachokiongea. Nitafurahi sana kuona comment yako. Kwa hiyo lazima naona faida inatoka wapi. Okay, nimeanzisha bustani. Naona faida inatoka wapi? Kwa mfano sisi tukitaka kufanya project ya biashara ya bustani eneo lolote, kwa sababu tuna project ambazo tunafanya katika maeneo tofauti tofauti kwenye kuuza mboga. Tunafika eneo, tunaweka sample study ya mboga tofauti tofauti. Halafu baada ya hapo tunaanza kusambaza kwa majirani. Tunatoa bure kabisa. Lengo letu tunataka tujue hawa watu katika hii sehemu wanataka nini? Wanataka mboga gani? Tukishaanza tukiona kwamba huyu anasema anataka mchicha, anataka mnafu, anataka nini, anataka nini, tunachofanya maana yake tunawekeza nguvu kubwa ya njia ambazo zitatuzalishia mboga inayoendana na wale watu katika mazingira yale, kwa sababu biashara iko hivi. Ngoja nikupe siri moja. Biashara siku zote bosi ni mteja wako, sio wewe. Huwezi ukaamka tu asubuhi unakurupuka unasema nataka biashara yangu iwe hivi. No, haufanyi hivyo. Mteja ndio anakuamlia biashara yako iwaje, kwa sababu wewe ni mtumishi wa mteja. Mnaposema nataka kujiajiri, nataka niwe bosi wangu mwenyewe, sio kweli. Kujiajiri huwezi kuwa bosi wako mwenyewe, kwa sababu wewe huwezi kujipatia pesa mwenyewe. Bosi wako ni mteja wako.
Sasa lazima uone kwamba faida itatoka wapi kwa huyu mteja wangu. Faida itatoka kwenye kuuza spinach, kwenye kuuza labda mnafu, kwenye kuuza mchicha, kwenye kuuza kitu fulani. Sasa unapaswa kuiona ile faida itatoka wapi. Namba 4, naona nini kitatokea nikiendelea kila siku kwa miaka 3. Naona nini kitatokea nikiendelea kila siku kwa miaka 3. Kwa nikupe siri moja rafiki yangu. Usipokuwa na muda wa kufanya kitu kinaitwa meditation, kwenye kitu ambacho kinaitwa quiet time, muda ambao utakuwa mwenyewe, unaanza kuevaluate. Hivi kama nitaendelea na hii biashara yangu kwa miaka 3 nitakuwa wapi? Usiposukumwa na kesho, aina ya kesho fulani, hautaweza kuwa mvumilivu. Ngoja nikwambie kitu. Safari ya mafanikio haiko straight. Ina changamoto nyingi sana. Na ndio maana maskini ni wengi. Sasa ni hivi, ili uweze kutoboa kwenye hii safari ya mafanikio, lazima uwe na vimikakati fulani ambavyo vinakufanya uendelee kubaki kwenye track ya kwenda kwenye mafanikio. Usipokuwa na hii mikakati, tunakuacha njiani. Umekuja na mzuka wako, hey, nataka na mimi nianzishe. Baada ya siku mbili tatu haupo. Haupo kwa sababu hauna muda wa kufanya visualization. Kuna kitu kinaitwa visualization, kuna kitu kinaitwa meditation, kuna kitu kinaitwa affirmation, kuna kitu kinaitwa manifestation. Meditation, imagination. Haya maneno yote sio hata ni maneno magumu kiasi hicho, ni kutengeneza picha na kuiona picha ya aina ya kesho ambayo unataka iweze kutokea. Lazima uwe kila siku najiuliza, kama nikiendelea na hii project yangu, baada ya miaka 3 ijayo nitakuwa wapi? Kuna sababu unajiuliza tu kitu kimoja, kama nitaendelea kuongea na hawa watu ambao wanatamani siku moja na wao na project, kazi yangu mimi ni kuendelea kuongea tu. Sijui ni nani anasikiliza, sijui ni nani anafuatilia, sijui nani anaona. No. Kwa sababu vision ni kazi, maono ni kazi, dream ni matokeo. Sasa mimi nasema okay, regardless kwamba hichi kitu kuna mtu anafuatilia, wacha mimi niendelee kuongea. Sasa miaka 3 kitakuwa wapi? Hivi kama miaka 3 ijao nitapata majitu 5 tu ambao wameamua kuchukua very serious. Na mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Kazoya yuko Sumbawanga, kafanya mapinduzi makubwa sana ya bustani, makubwa mno, mpaka unasema safi kabisa. Yaani ukiangalia eneo lake amegeuza limekuwa kama zoo fulani hivi, mamboga ya kila namna, analisha mashule. Yaani nikianza kuangalia tu ile picha yake nasema yes, nikipata watu 5 tu ndani ya miaka 3 nitamshukuru Mungu. Anasema Mungu asante kwa haya maono ambayo ulinipatia, kwa sababu unaona matokeo yake. Unaona nini ndani ya miaka 3 ijayo kama ukiendelea? Kama ukiendelea, hiyo itakusaidia kale kaeneo kako kadogo ukaheshimu. Sasa tunasema anza na kile ambacho uko nacho. Anza na kile ambacho uko nacho. Nilikuwa nimekuahidi kwamba nitakupatia formula inaitwa 137. Hii ni kanuni ya kuanza. Sasa hii kanuni ichukue, ndio namalizia somo langu. Hii kanuni inaitwa 137. Hii ni kanuni ya kwanza. Watu wengi wanatamani kuchukua hatua lakini hawana formula ya kuanza. Unajua siku zote mafanikio ni formula. Mafanikio ni kanuni. Usipokuwa na kanuni utabaki tu, utabaki tu, utabaki tu, utabaki tu, na mwisho wa siku hakuna kinachoenda kutokea. Sasa hii ndio formula rahisi. Hii moja inamaanisha nini? Hii moja tunaita project starter. Tunaita project starter. Sasa wewe andike hapo, andika project starter. Uba wangu wewe usiufuate, wewe andika tu hapo project starter. Hii moja inamaanisha nini? Project starter. Maana yake nini? Chagua kitu kimoja cha kuanza nacho. Siku zote usianze na vitu vingi. Chagua kitu kimoja cha kuanza nacho.
Sasa tuseme kwa mfano, katika hivi vitu vitatu unaangalia, chagua kitu kimoja. One maana yake chagua kitu kimoja. Sasa hapa nakupa mfano. Kwa mfano, upandaji wa mbegu namba 1, au kutengeneza banda, au kuandaa eneo, au kuanza kutafuta mafunzo. Kwa chagua kitu kimoja katika analyze vitu vyako ambavyo unavifahamu wewe, lakini chagua kitu kimoja. Hii namba 1 maana yake project start. Sasa safari inaanza kidogo, kwa chagua kitu kimoja. Sasa mimi nimekupa machaguo, unaweza kusema naanza na upandaji wa mbegu, naanza kutengeneza banda, au kuandaa mbegu, au kuandaa mbolea, au udongo, au eneo, vyovyote vile, au naanza kujifunza. Chagua kitu kimoja, usifanye vitu vingi. Namba 3 inamaanisha nini? Namba 3 manake siku 3 za kujenga tabia. Siku 3 za kujenga tabia. Nimesema namba 1 maanake chagua kitu kimoja cha kuanza nacho. Ukishachagua kile kitu kimoja cha kuanza nacho, fanya siku 3 mfululizo ili ujenge tabia ya mafanikio. Sasa kwa mfano, kwa siku 3 mfululizo tumia dakika 15 za asubuhi. Tumia dakika 15 za asubuhi kufanya kile ulichokuwa umeplan. Dakika 15 tu, usione kama unatakiwa siku nzima, no. Dakika 15 tu. Tumia dakika 15 za asubuhi. Kwa mfano kama hujaenda kazini, kama umeajiriwa, kama ndio shughuli yako, una shughuli yako zingine, tumia dakika 15 za mwanzo. Kama ndio shughuli yako rasmi, manake unaweza kutumia karibia siku nzima kufanya mambo yako haya, lakini tunazungumzia siku 3 za kujenga tabia. Haya, dakika 10. Sasa nimesema dakika 15 za asubuhi, sawa sawa, ndio zitumie hizo kwa mfano. Sasa dakika 10 labda unasafisha banda au unapangilia jambo fulani. Halafu dakika 5 unaweza ukatumia kuandika kumbukumbu au kujifunza kitu fulani. Kwa formula hii tunataka kwamba siku 3 mfululizo jenga tabia. Lakini tumia tu dakika 15. Usitumie muda mrefu. Sasa unazigawaje hizi dakika 15? Labda unaweza kusema hivi, okay, dakika zangu 10 za mwanzo nitasafisha banda au nitapangilia jambo fulani. Alafu dakika 5 nitaandika kumbukumbu labda kwa mfano. Au nitaandika kile kitu ambacho nimejifunza. Kwa utaamua utafanya wewe. Halafu malizia na namba 7. Namba 7 maana yake nini? Mpango wa wiki moja. Tafuta mpango wa wiki moja. Yaani ndani ya wiki moja utafanya kitu gani? Kwa hiyo tunasema ni mpango wa wiki moja, hii 7. Sasa unaweza ukasema unafanya vitu gani? Sasa mimi nitakupa baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukafanya, lakini wewe unaweza ukaangalia. Labda unasema unataka kupima maendeleo. Namba 1, kupima maendeleo. Mpango wa wiki moja. Kupima maendeleo. Au unaweza kusema utarekodi labda picha au video. Tunza kumbukumbu za kile unachofanya. Moja kati ya kitu ambacho kinafanya, mimi huwa naamini kitu kimoja. Kumbuki niliwahi kusoma wapi, lakini huwa naamini kwamba mtu yoyote anayetunza kumbukumbu ndio anafanya kazi na Mungu. Mtu ambaye hatunzi kumbukumbu anafanya kazi na akili yake na tumbo lake. Unajua kwa nini? Ukitaka kufika mbali na ukitaka Mungu akupeleke mbali, tunza steps zako. Tunza kumbukumbu zako. Kama usipotunza kumbukumbu, mwanadamu ana tabia ya kusahau. Mungu, unaweza ukaenda kwa Mungu sasa hivi ukamwambia Mungu umenisahau, sina kazi, sina biashara, unajua mimi nimeachwa. Mungu anakukumbusha siku alipowahi kukuvusha eneo fulani, kama ulikuwa unatunza kumbukumbu. Na mtu yote anayetunza kumbukumbu anakuwa ni mtu wa shukrani. Na ukishakuwa ni mtu wa shukrani, lazima ufanikiwe. Lazima ufanikiwe. Yaani kwa nature tu, kawaida tu, lazima ufanikiwe kama ni mtu wa shukrani. Kwa sababu mtu wa shukrani ni mtu wa appreciation. Anasema no, mimi naamini there is a way, kuna njia ya mimi kunifanya nitoke hapa nilipo. Very simple. Haya, kwa rekodi picha zako za matukio ambayo unayafanya yatakusaidiaje mbele kwa mbele itajulikana. Kitu kingine, tafuta soko. Tafuta soko moja. Tafuta soko moja. Kama ni kuongea na mteja mmoja au kuongea hivyo, tafuta soko, yani ongeza mtu. Nimekwambia hapo tunazungumzia 7 ambao ni mpango wa wiki. Lakini kitu kingine, Tafuta changamoto moja ndani ya wiki ambayo ilikuwa inajirudia rudia kwenye project yako. Kwa mfano kama unakuta wadudu wanaharibu bustani, kuku wanakufa, au kuna changamoto fulani ambayo umeiona. Sasa ndani ya ile wiki sema nataka nihakikishe changamoto ya magonjwa inaondoka kwenye mradi wangu. Nataka nijifunze labda jinsi ya kuzuia wadudu na magonjwa kwenye bustani bila kutumia kemikali sumu. Sasa ndani ya wiki weka ni mpango wa wiki. Haya, lakini pia unaweza ukasema ndani ya wiki hii nataka niongeze mradi, labda niongeze makontena kwenye mboga zangu, au kama niona natumia vile vifaa vya kisasa kama ni cake garden, ni bag garden, unasema ndani ya wiki hii nataka nihakikishe naongeza. Sasa hii ndio inaitwa formula ya 1 3 7. Moja, maana yake nimekwambia project starter. Tafuta project ambayo utaanza nayo hata kama ni ndogo kiasi gani. Namba 3, tengeneza tabia ya siku 3 mfululizo. Namba 7, fanya kitu ambacho utaweka mpango wa siku 7. Very simple. Nimekupa formula ya 1 3 7 itakusaidia kuchukua hatua. Changamoto ambazo zinazuia watu wengi kuua ndoto zao ni changamoto gani? Kwanza kabisa, ndoto nyingi zinakufa, mtu anasubiri ukubwa wa eneo. Anasubiri ukubwa wa eneo. Utasubiria, utasubiria mpaka utaua ndoto yako. Anza pale pale nyumbani kwako. Anza kwenye makopo, anza kwenye masufuria, anza kwenye matairi ya magari, anza kwenye vitu yoyote ile, weka. Okay, hata kama uelewi sasa naweka udongo gani, achana na mambo, chukua udongo wote weka. Ukishaweka, sikiliza nikwambie kitu. Hautaelewa mpaka ufanye. Hata ukifundishwa kabla ya kufanya, hautaelewa mpaka ufanye. Hiyo ni kanuni ya mafanikio. Yaani wewe leo unaweza kusema ngoja nijifunze kila kitu. Hapana. Viko vitu vingi vya kujifunza. Ni yule ambaye kuna kitu anafanya, hata kama ni kidogo kiasi gani, kwa sababu anatamani asikie kitu atakachokwenda kurekebisha kitu fulani ambacho amekianza. Kwa unaposema unasubiri mpaka kuwa na eneo, lile eneo lako la nyumbani pale pale umepangisha, umefanyaje, anza pale pale. Namba 2, kitu gani ambacho kinaua ndoto za watu wengi? Kuanza na ndoto kubwa kuliko uwezo. Kuanza na ndoto kubwa kuliko uwezo. Una ndoto ya kuwa na kuku 1000 2000. Unaanza na kuku 1000 2000, utakufa mapema, utazimia, utakata tamaa. Hii ndoto itakukatisha tamaa. Niliwahi kuzungumza kwenye vipindi vingine kwamba mtoto mdogo anapokuwa anatembea akaanguka, anainuka haraka. Kwa nini anainuka haraka? Anajua ni sehemu ya safari yake. Mtu mzima akianguka hainuki haraka. Kwanza anaona aibu, anaanza kuangalia wataniona. Huwezi kuanza na kuku 1000, huwezi kuanza na kuku 2000, huwezi kuanza na kuku 500 kama hujawahi kufuga hata vikuku 6 10. Kuna kanuni ya kwanza. Kwa hiyo nimekwambia kinachoua ndoto za watu wengi, kuanza na ndoto kubwa kuliko uwezo. Namba 3, kuamini lazima uwe na mtaji mkubwa. Mtu anaamini kwamba ili nianze kuwa na mtaji mkubwa. Ndugu zangu, ni hivi. Biashara yoyote huwa inaanza na ulichonacho. Ikishaanza na kile ulichonacho, biashara yenyewe ndio huwa inakaribisha usichonacho. Sasa siku zote kile kitu ambacho hauna huwa kinakuja pale ulipoanza. Sasa kile kitu ambacho hauna huwa kinakuja kuendeleza ulichonacho. Principle ya mafanikio hiyo. Wala hakuna jambo lolote. Leo kwa mfano unatamani usafiri uende wapi na nini, hauna usafiri. Hakuna mtu atakuja kukuchukua nyumbani kwako kwa sababu hajui kama unasafiri. Lakini ukianza kutembea kwa miguu, gari litapita. Mungu hata atasababisha lipate pancha, basi ukasukume. Ukishasukuma, mkishaziba pancha au limezima, na wewe unapanda, unaambia jamani, na mimi nafika hapo mbele. Jamani, mnanielewa jamani? Sioni komenti zenu. Mnanielewa lakini mnaelewa kitu ninachozungumzia? Au mmechoka? Mmechoka masomo? Yamekuwa mfululizo sana. Usichoke. Unachokaje wakati ukombozi bado? Hakuna kuchoka mpaka kieleweke. Namba 4, kukosa nidhamu ya kila siku. Kwa nini ndoto za watu wengi zinakufa? Unakosa nidhamu ya kila siku. Maana yake nini? Kukosa nidhamu ya kila siku maana yake ni kwamba watu hawafeli kwa sababu ya ukosefu wa nafasi.
Wanafeli kwa sababu hawana mwendelezo. Anafanya leo, anaacha. Baada ya muda fulani anafanya, anaacha. Baada ya muda fulani anafanya, anaacha. Kuna kitabu fulani nakitafuta kinaitwa Compound Effect. Nafikiri kati ya kesho kesho nitakuwa nimeshakipata. Ni kitabu ambacho kinafundisha kwamba mambo yote makubwa ni muunganiko wa vitu vidogo vidogo. Sasa hauwezi kuamini kwamba mafanikio yanaundwa na zile step ndogo ndogo ambazo unazifanya kila siku. Hakuna bahari kama hakuna tone la maji. Ndoo imejaa maji, lakini lile tone moja lina thamani sana. Unajuaje lina thamani sana? Haya, toa tone moja moja, uone kama itabaki kuwa ndoo ya maji. No. Sasa watu wengi sio kwamba wanafeli kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali, wanafeli kwa sababu hawana mwendelezo. Kale ka kitu kadogo ulikoanza katakuwa kama utaendelea, katakuwa kama utaendelea. Kama usipoendelea kanaacha. Haya, namba 5, kukosa mentor au community. Kukosa mentor au community. Tafuta watu watakao kuongoza. Acha kufanya vitu kwa kubahatisha. Kaa kwenye community ya watu ambao wana interest na kitu unachofanya, watu ambao wapo kwenye jamii wanawaza kitu kama wewe. Mtashare mawazo, mtashirikiana na vitu kama hivyo. Fanya kitu cha namna hiyo kitakusaidia. Sasa ndugu yangu, jambo la msingi ninapomalizia, hatuanzi kwa ekari, tunaanza kwa maamuzi. Naomba nirudie. Hatuanzi kwa kuwa tuna ekari moja ndio tutaanza kufuga. Hatuanzi kwa sababu tuna eneo kubwa la kufugia kuku. Tunaanza kwa sababu tumeamua. Sasa hivi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama ukiamua kutoka mahali ulipo, ukachukua hatua, yaani mtaji ulionao wewe sasa hivi ni maamuzi. Tofauti kati ya maskini na tajiri, of course cha kwanza inaanzia kwenye akili yake, mindset. Sasa mindset ndio inatupeleka kwenye kitu kinaitwa decision. Inatupeleka kwenye kitu kinaitwa maamuzi. Kwa hatuanzi kwa sababu tuna rasilimali. Tunaanza kwa sababu tuna maamuzi. Unajua, tukiwa tunafuatia stori za watu waliofanikiwa, yaani kama kweli umeamua kujifunza, tunasema seeking to understand. Yaani umeamua kweli kujifunza ili kuelewa. Unajua shida ni moja. Hatutaki kusikiliza tuelewe. Tunataka kusikiliza tujibu. Yaani kuna mtu hataki kuelewa. Akiona mtu amefanikiwa anasema ah, tayari ana majibu. Sasa huyu si fulani alikuwepo, huyu si alipata connection, huyu si alikuwa. No! Seek, listen, watch, learn to understand. Fungua akili yako kuelewa. Ukijifunza watu waliofanikiwa hawakuanza na hayo mambo makubwa ambayo leo tunayaona. Au akina Bill Gates ambao unawaona leo hawakuanza na hayo makubwa ambayo tunayaona leo. Self-made millionaires, wale watu ambao wametoa utajiri kutoka kwenye scratch, hawakuanza na yale ambayo leo tunayaona, my friend. Yaani natamani niingie kwenye hiyo akili yako, sijui nikufanyaje unielewe. Sasa shida ni moja, hatutaki kutafuta kuelewa, tunataka kutafuta kujibu. Tunataka kutafuta kujifanya na sisi tunajua. Ujuaje hatuwezi kutupeleka popote. Hakuna mafanikio yanaanzaga makubwa. Huku duniani kwenye uchumi, uchumi unapatikana kwa njia mbili tu, sio nyingi. Of course ziko nyingi kama hizo kuajiriwa na nini, lakini sikiliza. Njia kubwa mbili ambazo zinaleta uchumi mkubwa. Ya kwanza ni biashara. Ya pili ni uwekezaji. Achana mambo ya kuajiriwa, sijui vibarua huko. Huko ni kuganga njaa, sio mambo ya utajiri tunazungumzia huko. Biashara na uwekezaji. Sasa angalia tofauti yake ni nini? Biashara lazima ianze kidogo. Biashara lazima ianze na wewe, kwa sababu seed ya business ni idea. Yaani mbegu ya biashara ni wazo. Kwa wazo lazima litaanza kidogo. Yaani hata iwaje, hakuna namna rafiki yangu. Hata akitokea nani akakupa sijui msaada, amekujazia mabilioni, yatapotea tu. Kitu kinachoitwa business, biashara lazima ianze kidogo. Kumbuka neno kuanza. Kuna issue inaitwa kuendeleza biashara. Nazungumzia kuanza. Watu ambao walikaa chini wakafikiria, watu kama benki hawawezi kumpa mtu pesa ambaye anajitafuta hata siku moja. Kwa nini hata kwenye mifumo ya serikali, kwa mfano kukopesha watu, wasimpe mtu mmoja mmoja, wanaweka kikundi. Wanajua kabisa kwamba tukimpa mtu mmoja atachochola. Anachochola kwa sababu biashara itayumba. Wakiwa wengi wengi hao angalau basi watachangiana changiana warudishe hela ya mtu mwingine. Very simple. Kwa nini udharau mwanzo wako?
Kwa nini ujione kwamba wewe lazima ujipange ndio uanze? Uwekezaji maana yake nini? Uwekezaji ni biashara ambayo tayari imeshajibu, biashara ambayo wenzako wameshatengeneza mifumo, ndio wanakukaribisha wewe, weka weka, sijui nunua hisa mbili, hisa tatu, sijui nini, watazungusha wewe kwa sababu tayari wana mifumo, alafu mwisho wa mwaka wanakugawia wewe kidogo. Ndio maana wawekezaji ni wafanyabiashara ambao tayari wana business. Ndio maana utasikia 6% mwaka mzima, asilimia sijui 8 mwaka mzima. Sasa 8% ya 100,000 ni shilingi ngapi? Asilimia sijui ngapi ya hela gani hiyo? Wale watu ambao tayari wana mabiashara makubwa, wana pesa nyingi, hata wakiwekeza mamitaji yao mabilioni, mamilioni mengi, wanapata ile return inakuwa kubwa. Wewe focus na business. Lakini sasa una focus vipi na business? Anza kidogo. Hiyo ndio principle ya biashara. Hakuna namna utafanya biashara kwa kuanza no. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ukue. Na nimesema pale mwanzo kuna kitu kinaitwa prosperity ambayo ni mafanikio. Mafanikio yana ustawi. Ustawi maana yake ni kitu ambacho unakichunga, kitu ambacho kinakuwa kwa muda, unakimwagilia kila siku kidogo kidogo, kinaanza mbegu, kinaota kidogo, kinakuja shina, matawi, tumatawi, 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 baadaye matunda, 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 baadaye unashangaa mti hilo. That is a business. Yaani ukiangalia kwa mfano kama Profitable Farm ni biashara, lakini inakuwa hivyo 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 hivyo, kila siku tunagundua kitu, kila siku tunagundua kitu. Sikiliza hichi kitu kingine, huwezi kuwa creative mpaka uwe anze. Tunasema hivi, starting is the mother of creation. Ukichukua hatua ndio mama wa ugunduzi. Huwezi kubuni kwenye kitu ambacho hujaanza. Mimi nikiangalia kwa mfano evolution ya Profitable Garden, tulianza na spinach pesa 2022, 2021 mwishoni. Haya. Na hiyo lengo ilikuwa ni kwamba tupatie kuku wetu spinach kwa sababu spinach inazalisha kiini cha njano. Baadaye tunapoendelea kuongea na wateja na kuwafundisha, wakasema nyie hamfanyi hata mambo mengine. Tukahamisha kutoka kwenye spinach pesa. Hiyo kwanza tukaendelea na spinach pesa kwenye magunia ya mifuko ya kawaida. Baada ya muda tukaja na mifuko special, tukaleta kitu kinaitwa bag gardening. Ikaenda ikaenda ikaenda, baadaye tukaja na kitu kinaitwa Profitable Garden Pro. Njia sita za kufanya kilimo cha eneo dogo. Wakati tulianza na mfuko wa sulfate. Baada ya muda leo tunazungumzia kitu kinaitwa Rich Home Garden. Tunazungumzia kitu ambacho yani ukifananisha tulipokuwa tumeanza na sasa hivi, yani ni vitu ambavyo mpaka programu zetu za zamani zetu tumefuta zote kwa sababu tunaona kama ni mavitu gani ya ajabu haya. Lakini ndio tulianza. iPhone 17 Pro Max ambayo leo unasema inauzwa kwa bei ghali, ambayo kila mtu ndiye ameipambania ilipotokea. Hawakuanza na iPhone 17 Pro Max. Walianza na visimu vya ajabu ajabu, vile visimu vya mwanzo hata ukiviona unasema na wenyewe wamevizima leo, havipo. Sasa kuanza ndio mama wa creativity. Wewe ni nani ambao unasubiria uwe na kila kitu? Rafiki yangu, ujumbe wangu wa leo ni nini? Think big, start small. Fikiri mambo makubwa. Fikiri mandoto ambayo unaweza ukafikiri, lakini anza kidogo. Statement ya pili, think globally, start locally. Think globally, start locally. Au think global, start local. Fikiri kimataifa, fikiri mambo makubwa unaweza kufikiri, lakini bila yale yale. Kuna muujiza mkubwa sana kwenye kuanza, kubwa mno. Hautakaa uamini, hautakaa ugundue kwamba una potential kubwa sana. Una kitu kinaitwa potential. Potential is untapped ability. Potential ni uwezo ambao bado haujaonekana kwako. Sasa ile potential haiwezi kuonekana mpaka uanze. Kuna saa unajiuliza unasema hivi ina nguvu kubwa kiasi hichi, kumbe baada ya kuwa umeanza. Ile nguvu haitakaa ionekane kama hujaanza. Hakikisha unaanza kitu. Kuna watu leo naongea nao wanakuambia mwalimu, I say, yani isingekuwa Profitable Garden, isingekuwa Kukuchumi, mimi leo ningekuwa hapa kweli? Naambia yes, usingekuwa hapa, lakini kwa sababu ulianza ndio maana umefika hapo. Unakuta mtu leo anafanya mambo makubwa sana. Mpaka watu wanaogopa, wanasema huyu jamaa siri alianza. Kuna potential nyingi ambazo Mungu ameweka ndani yako.
Hazitakaa zitokee mpaka uchukue hatua. Ya, najua ujumbe wangu umekuwa mgumu kidogo. Sina namna, kwa sababu nakutakia heri na natamani siku moja uweze kufanya vizuri. Jambo la msingi ni moja tu. Leo nataka utafakari unachukuaje hatua kwenye project ya kuku, kwenye project ya bustani, pale pale katika nyumba yako pale. Yaani iwe guilt, iwe ni hukumu kwako, kwa nini umesikiliza hili somo na uchukue hatua. Yaani ukishaona tu unajiletea kesho nitaanza, kesho nitaanza, kesho nitaanza, yaani uone kama ni mtu ambaye sijui nikwambiaje, lakini naamini Mungu atakusaidia. Uchukue hatua, anza kwenye makopo, anza, yani anza kwa namna yoyote ile. Tafuta kiuchochoro chako hapo nyumbani, tafuta fundi wako apige pige banda banda la ajabu ajabu, anza mradi wa kuku. Yaani wewe anza tu vile unavyojua wewe. Kama ni kuanza program, ni kuanza mafunzo sijui, lakini make sure ndoto yako ipo kwenye progress. Hicho ndio kitu ambacho ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Small space, big dream. Eneo dogo, ndoto kubwa. Watu wote wenye mafanikio makubwa siri yao walichukua hatua. Only that. Hakuna kitu kingine. Rafiki yangu, mimi naamini umeenjoy. Hongera sana kwa kufuatia somo hili. Jambo la msingi ni moja tu. Kama uko interested tukushike mkono hatua kwa hatua, sisi tuna special program kwa ajili ya watu ambao wako serious. Naomba nirudie. Tuna special program kwa ajili ya watu ambao wako serious, wanaotamani tuwashike mkono kwa ukaribu. So jambo gani la msingi la kufanya? Tutumie ujumbe wenye neno program au andika ushauri, na nina ofa kabambe kwa ajili ya watu ambao wako serious. Andika neno program au ushauri kwenye 0761 825 808. Kama ni kwamba kama ungependa kuendelea kuyapata masomo haya, na leo tuko katika episode namba 11, kupata episode zingine ambazo zimepita, nenda kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Profitable Farm TZ. Kule tumeweka episode zote za masomo kama haya. Jipe muda, fuatilia, sikiliza, rudia rudia, jitafakari, kisha chukua hatua, maisha yaweze kwenda. Usiache kumwalika mtu mwingine, mwalike jirani yako atufollow Profitable Farm kwenye Instagram, lakini pia atufuatilie kupitia YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Jambo la msingi, endelea ku keep in touch kupitia channel zetu hizi. Tunakuwa tunafanya masomo haya karibia kila siku kuanzia saa 1:30, saa 2 na kuendelea. All the best, enjoy.